Kwa lugha hadhimu ya Kiswahili tunasema hakuna kuondoka ama hakuna kutoroka, lakini filamu inafahamika kama No Escape.
허위로 신고하면
Karibu sana siku ya leo ni kusimulie kuhusiana na hii filamu. Inawezekana umetizama filamu nyingi sana, umetizama mafilamu ya Escape from Sobibor, umetizama mafilamu mengi mengi sana, lakini siku ya leo Bongo Star Media tunakuletea uchambuzi na historia kuhusiana na filamu ya No Escape, filamu iliyotoka mnamo mwaka 2015. Filamu ambayo imebezi kuzungumzia maisha ya Wamarekani ama maisha ya Mmarekani mmoja, yeye pamoja na familia yake, ambaye alienda ugenini, lakini matatizo yaliweza kumkuta, matatizo makubwa sana tena sana tena sana. Kama umetizama filamu ambazo zina uvamizi, inawezekana No Escape ikawa ni filamu bora kwako kama unapenda filamu za namna hii. Mimi ni rafiki yako ambaye kila siku na kusimulia kuhusiana na mambo mengi sana. Leo katika movie review, wacha tutizame filamu ya No Escape ikiwa ina lugha ya Kiingereza ama imeweza kuigizwa katika nchi ya Marekani na budget ikiwa ni dola za Kimarekani milioni 5. Tunaianza filamu yetu, mimi nasafiri naenda Kenya. Nafika nchini Kenya, zinatokea vurugu, sisi wageni tunaanza kuuawa. Filamu hii iliweza kuachiwa rasmi Agosti 26 mwaka 2015 na kampuni ya Western Company. Sasa tukienda moja kwa moja katika maudhui ya filamu hii, tunazungumzia filamu ambayo inamhusisha jamaa mmoja aliyekuwa anaitwa Jackie Dyer. Jina lake kamili huyu jamaa anaitwa Owen Wilson, ambaye alikuwa ni mwajiriwa mpya katika nchi ya ugenini kwake. Sasa aliweza kusafiri yeye pamoja na mke wake pamoja na mabinti zake wawili, ambapo mmoja alikuwa anaitwa Lucy na mwingine alikuwa anaitwa Brigel ama jina la utani kama Busy. Sasa wamesafiri, wamefika airport moja kwa moja. Kuna jamaa alienda kuwachukua aliyekuwa anaitwa Kenny Rogers, ambaye ndiye aliweza kuwapeleka hadi hotelini. Sasa siku ya pili asubuhi yake ilivyoweza kufuata, Jackie kama kawaida yake alikuwa ni mtu wa kupenda sana kusoma magazeti. Anatoka hotelini anaenda kununua gazeti mtaani. Anazunguka mtaani, anakutana na watu wa jamii ya huko, anawatizama, anawafahamu, anafahamu kiufupi mazingira yao, anafahamu kiufupi maisha yao. Anaenda moja kwa moja kununua gazeti. Ile anarudi anakutana na mzozo mkubwa sana. Polisi wanagombana na raia. Polisi wamezidiwa nguvu, polisi wanakimbia. Raia wanatawala mtaani. Wanaanza kuua wageni, wanavamia mahoteli, wanaanza kupiga wageni, wanaua wageni sana. Ilikuwa ni kama vita ya kisiasa ambayo wananchi baadhi wameingilia kati, wanaanza kuua wageni. Bana, ilikuwa sio poa. Jackie anakumbuka katika hotel kuna mke wake na watoto zake wawili. Sasa mwamba anaanza kufanya juhudi za kukimbilia hotelini aende kuwaokoa binti zake pamoja na mke wake. Spidi inaanza kukimbia. Anafika hotelini, anakuta tayari hoteli imevamiwa. Hoteli sio shwari, floor za chini huku hakutamaniki. Kwa hiyo inambidi jamaa afanye jitihada za kuingia ndani hotelini. Anafanya juu chini, baadaye anaingia hotelini. Anakuja kuingia hotelini, anamkuta mke wake akiwa na mtoto mmoja ambaye ni Breezy. Akiangalia chini anamwona Lucy anaogelea kwenye swimming pool. Juhudi za kushuka chini kwenda kumchukua Lucy zinaanza kufanyika, kwa sababu Lucy hajui A wala B kwamba hoteli yao imevamiwa na humo hakuna atakayetoka, maana jamaa sio poa. Sasa baadaye mwamba anafanya juhudi, anashuka chini, anaenda kumchukua Lucy alipokuwa anaogelea. Anaanza kukimbia yeye, mke wake pamoja na watoto zake wawili hao, ili aweze kuescape ama aweze kukimbia hao watu ambao wanataka kuwaua na kuwamaliza wote katika hoteli hiyo. Sasa ujanja ambao wanautumia jamaa, anakimbia juu ya roof ili aweze kuescape. Jamaa yupo juu ya roof ama yupo juu ya paa ya gorofa akiwa anasubiri msaada. Subiri msaada, lakini wapi? Jamaa wanaendelea kupanda kutoka chini ya hoteli kupanda kwenda juu kuhakikisha kwamba wanamaliza mpuzi yoyote yule ambaye yupo ndani ya hotel. Sasa baadaye sekeseke linawafikia hadi juu ya roof. Kitasa cha juu kinaenda kuvunjwa, jamaa wanapanda juu ya roof. Kinachotakiwa hapo ni kufanya juu chini wakimbie.
Jamaa katika sini ambazo zilikuwa ni sini nzuri sana kwangu ni sini ambayo jamaa aliweza kujihami kwamba hii movie zinazungumzia hakuna kutoroka na maudhui yake yanazungumzia kwamba hakuna kutoroka. Jamaa alichokifanya, kulikuwa kuna gorofa mbili, kuna gorofa ya kwanza ambayo yupo yeye, lakini pia kuna gorofa ya pili ambayo iko mbele yake. Alichokifanya, alimrusha mke wake, akaja kumrusha mtoto wa kwanza, baadaye akaja akamrusha mtoto wa pili kurukia katika gorofa ya pili ambao watoto hao waliweza kudakwa na mke wake. Aisee, sio poa. Hii ni filamu poa sana, kama una nafasi itafute. Ni filamu ya muda kidogo, lakini ni filamu ambayo ukiitizama, my sister my brother, lazima utaenjoy. Yani mimi nakusimulia na enjoy, napenda sana hii filamu. The way ambavyo waliigiza, content yao ilijaa sana ikashiba, kwamba ukiitizama my sister my brother lazima utaipenda tu. Sasa jamaa baada ya kurukia katika upande wa pili wa ghorofa, juhudi za kutoroka zinaendelea. Wanaanza kukimbia huku na kule ili mradi tu waweze kuondoka katika nchi hiyo waende ubarozini kwao. Ubarozini nako kuna shida sana katika nchi hiyo. Kwa hiyo jamaa inawabidi waanze kupita njia za mkato hadi kufikia katika boda ya Vietnam ili waweze kutoroka waende upande wa pili wa Vietnam. Jamaa wanahangaika sana, wanahangaika sana, wanakimbia huku na kule, lakini baadaye wanakuja kupata msaada katika boti ya Kivietnam. Wanawavuka wa Vietnam, wa Vietnam bila kufahamu kwamba watu hao ni wageni, wao waliamini kwamba hao ni wa Vietnam. Jamaa kutokana na mavazi ambayo walikuwa wamevaa, basi wakavuka. Wamevuka salama, wapo katika meli, wapo katika boti, wanapelekwa upande wa pili, wapo katikati ya mpaka wa Vietnam na nchi waliokuwepo. Sasa wanavuka kwenda upande wa pili. Jamaa wale ambao walikuwa wanawatafuta wapo pembezoni ya maji, wanataka kuwashoot. Kumbuka, ukiwapiga watu ambao wapo katikati ya mpaka wa nchi yoyote ile, unanunua vita my brother, kwamba unaua raia waliopo Vietnam. Hawatajari huyo ni Mkenya, huyo ni Mtanzania, wao watajari kwamba umeua Vietnam. Kwa hiyo utanunua vita na Vietnam. Kama ambavyo unafahamu, vita na Vietnam haiwagi vita ndogo. Wale jamani wengi sana. Ukiua mtu wao, my dear brother, my sister, hey, wewe ni halali yao. Sasa jamaa walichobahatika na kunusuru maisha yao baada ya kuingia katika huo mtumbwi ama boti na kuwa wanapelekwa katika upande wa pili wa Vietnam, ndicho kilichoweza kuwafanya waweze kunusurika. Ina maana jamaa wangemuua mtu yoyote pale, wangenunua ugomvi na Vietnam na hiyo vita isingeweza kuisha. Kwa hiyo bahati nzuri jamaa wakaja wakavuka upande wa pili, basi wakapelekwa hospitalini na huo ndo ukawa mwafaka wa maisha yao. Kiukweli hii ni filamu nzuri sana, ni filamu ambayo ukiitizama ni lazima utaipenda, ni lazima itakuvutia sana. Karibu sana, hii inaitwa No Escape iliyoweza kuwa reviewed na mimi rafiki yako Bongo Star, na hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana.